Yani kama kuna mtu anafanya Ruto asilale ni watu wawili hii Kenya. Namba 1 Raila Odinga, namba 2 Nuru Okanga.
Kweli. Hiyo nayo ni ukweli.
Na mtu asikuje kukudanganya ati Ruto ako na power ya kutafutia Raila kazi. Hiyo ni uoga ako nayo. Anataka Raila akuwe nje ndio Ruto anyambe. Sasa Ruto hawezi nyamba. Hawezi. Raila Odinga ni tisho hii Kenya. Ndio unaona Ruto anasema atatumia deep state kuhakikisha Raila Odinga amepata hiyo kiti. Na mimi nataka nieleze, juzi nimeona hapa huyu Mjaluo alikuwa na haki ya kwenda kotini kwa sababu katiba ya Kenya inasema kama umezaa na mtu mtoto na amefariki na wajakujumulisha kwa hiyo matanga, uko na right ya kwenda kupinga. Hiyo ni lazima. Tumeona viongozi wengi wanapokufa mabibi zao wanaenda kupinga burial isiendelee, na hiyo kitu inawezekana mpaka koti inasimamisha ati kwa sababu huyu mwanamke ni Atieno, koti haiwezi sikiza Atieno. Na mimi nataka niulize jaji ambaye ameamua hiyo kesi ati huyo mtoto sio ya Kiptum na masikio ni ya Kiptum, kwa sababu ukitaka kujua Mkalenjin unaangalia masikio na meno, hizo vitu mbili. Masikio inakaa kama uoba hivi, mushroom, masikio ni ya mushroom, meno ni kama punda inamwaga, inakaa hivi. Mimi nataka niambie huyo jaji, umeamua kulingana na venye umesoma hiyo katiba yako ama sijui nini, lakini mimi nataka niseme huyo mwanamke aende appeal kwa Supreme Court. Kama ni chembe chembe itolewe
Chembe chembe ya nini?
DNA, huyo mtoto aende, waende watoe huyo mkimbiaji anaitwa Kiptumo, waende watoe mbegu ya Kiptumo, waende wafanye DNA. Huyu mtoto nani atalea kama koti inakataa sio Kiptum? Na huyu mama ndiye alikuwa anakuliwa na Kiptum, anajua mtoto, mama ndiye anajuanga baba mtoto. Huyu mtoto ako, huyu mama ako 100%, huyu mtoto na Kiptum. Kwa hivyo mimi naomba wabunge wa Nyanza msaidie huyu mama aende appeal Supreme Court ili haki ipatikane. Venye utasikia walimu ni tofauti.
Wise Okanga. Okanga, you are very wise.
So mimi nataka niseme ya kwamba huyu mama lazima apate justice, apate haki yake. Kama mtoto na Kiptum, ile mali igawanyishwe, ifanyiwe cost sharing. Kwa sababu kuna kitu inaitwa cost sharing, yaani ugawe ile kitu inatoshana na mwingine, mwingine asikomboleni amepata kubwa kuliko mwingine. Lakini mambo ya kuamua ati huyu mtoto sio ya Kiptum na mjafanya DNA, hamjatoa chembe chembe, hiyo ni makosa kubwa. Koti mnafuata sheria gani kujua ya kwamba huyu mtoto sio fulani, na sheria imeweka waziwazi, mnaenda DNA. Kama huyu mama familia ya Kiptum haina pesa ya DNA, mimi nataka nishauri William Samoei Ruto, DNA ni 50,000 ama 100, na umejenga nyumba ya 100 million, toa mabati mbili, enda DNA. Na mimi naongea bila uoga kwa sababu hiyo nyumba na 100 million, kwani DNA ni 200 million,
Nyumba na imejengwa na plywood.
Na nyumba imejengwa na plywood na inaambiwa ati ni 100 million plywood. Yaani Wakenya sisi ni wajinga. Na DNA ni 80,000 kama imeenda 80,000. Ruto ama Kimani Ichung'wah, toa 80,000, pea huyo mama aende DNA. Kama Kipchumba hajashikwa, watoe, hajazikwa
Chuma ni nani?
Kiptum, watoe mbegu yake, watoe mbegu Waende na huyo mama huyo mtoto kwa DNA wampime, wajue mtoto ni wa nani. Na mimi ana wewe Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Wakenya na mkae mkijua na mtege masikio. Hii nawaambia free na nitazidi kuwaambia Raila Odinga, kama kuna mtu Ruto anaogopa hii Kenya mwenye, yani kama kuna mtu anafanya Ruto asilale ni watu wawili hii Kenya. Namba 1 Raila Odinga, namba 2 Nuru Okanga.
Kweli. Hiyo nayo ni ukweli.
Na mtu asikuje kukudanganya ati Ruto ako na power ya kutafutia Raila kazi. Hiyo ni uoga ako nayo. Anataka Raila akuwe nje ndio Ruto anyambe. Sasa Ruto hawezi nyamba. Hawezi. Raila Odinga ni tisho hii Kenya. Ndio unaona Ruto anasema atatumia deep state kuhakikisha Raila Odinga amepata hiyo kiti. Na mimi nataka nieleze, juzi nimeona hapa wanasema oh, ati Ruto anatafutia Raila Odinga kiti, ati sijui anatafutia Raila Odinga kazi. Unajua kuwa AU, chairman wa AU, unajua president wangapi wako chini yako? Unajua ni president wangapi wanakuja na kupigia magoti? Raila Odinga, hata Ruto atakuwa chini ya Raila Odinga. Chini. Haezi nyamba mbele yake.
Haezi nyamba. Hiyo naye haezi.
Sasa Raila Odinga amepita kuwa president wa nchi, anaenda kuwa president wa Afrika mzima. Africa continent, Kenya, yani East, wacha niseme East Africa ndio wajua ama niseme aje? Afrika mzima mapresident wote wanainamia Raila Odinga. Ukiingia kwa ofisi unainama. Ukiingia kwa ofisi
Utanyamba bwana.
unapiga saluti. Mimi siwezi nyamba bwana, breki zangu ziko sawa. Kwa hivyo Mr. Speaker, hiyo kitu Raila Odinga anaendea, mimi niko sure. Mimi najua baba. Baba ataenda 2 years, aresign arudi Kenya. Hiyo ni 2 years. Mtu asikudanganye na hata Raila Odinga akienda, tutahakikisha Ruto hapumui. Kuna Babu Owino akahapo. Kuna Simba Arati akahapo. Kuna yule mvutaji wa bangi Wajackoyah akawapo. Kuna Nuru Okanga akawapo.
Na hujamaliza form 4 na ukimaliza
Na kuna pia Omosh wana hawa ako hapo. Na mimi naongea hivi na sijamaliza form 4. Nikimaliza Ruto atakuwa aje? Atakuwa aje? Sasa ati niko na diploma, niko na degree, niko na PhD. Atakuwa aje?
Wewe bwana.
Thank you, Mr. Speaker.
Thank you and welcome.